Mang'amng'am. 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 Mang'amng'am.
Yule mtu au mtu? Ino mbwanga. Kola wile kuli. Ah. Ija mbuli. Mbona maweruweru? Ah, ndo kusema ndoto zina makusudi hivi. Tutakuwa mawe.
Unajua kuna vitu vingine mke wangu vya kutafutiana lawama kabisa.
Nini?
Hivi mke wangu mimi unaponiona mimi naweza kawa mchawi kweli?
Mchawi?
Sikia, nimeenda pale dirishani nimwamshe Tom ili aamke tuweze kuongea kuhusiana na ile swala la kumpeleka wapi kule kwa mchungaji. Cha ajabu nafika pale dirishani kwake namuita, amekatalia ndani, afu ananiita eti toka hapo, we mchawi. Ananiambia mimi mchawi, eti mimi ndo mchawi wake namloga. Mimi nakumloga Tom kweli? Wakati namuita kwa nia ya kumsaidia yeye, ananiita mimi mchawi na ninamwambia vitu vya msingi, afu mbaya zaidi ananiambia eti wewe, namwambia utanikumbuka, ananiambia wewe Mama Loda. Mimi Mama Loda.
Kweli Tom kashafikia hatua ambayo inabidi afanyie operation ya akili. Yaani kutoka kwenye uponela mpaka Mama Roda. Kweli kakuchoka.
Yaani mimi nakwambiaje mke wangu, sasa nilipofikia mimi huyo Tom huyo fresh.
Sema nini mume wangu? Wewe achana naye. Wewe funika kombe mwanaharamu apite. Si unanielewa kwa sababu mimi mwenyewe sijapenda. Ila kwa upande mwingine hata yeye mwenyewe alisema hayuko sawa. Kwa hiyo hata usimwekee kinyongo moyoni. Yaani wewe mfanye tu, yani mchukulie kama alivyo. Yaani mchukulie kama ni mtu ambaye ashavurugwa na maisha sasa hivi. Kwa hiyo usimwekee moyoni kwa sababu sasa hivi una akili zako timamu. Yule tunamuona kama kashavurugwa na maisha. Kwa hiyo ukisema na wewe unataka kubishana naye kwenda naye kama vile anavyotaka yeye, mtakesha. Wewe achana naye bwana, kwani hujui hali yake na wewe? Tuanze tundani. Wewe achana naye. Wewe mwenyewe unazijua akili za Tom. Kwa hiyo hata sikuchanganya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani hiyo Jumamosi watanikoma. Yaani hiyo. Hey. Yaani hata mchungaji akaongea neno mimi amen. Ah, inaenda kuwaka. Kumekucha.
Umekucha. Yaani ninavyokuona dadangu hapo ulipo una jambo liko hapo. Ila kulisema ndio unashindwa. Mimi nakujua. Yaani kwa msimamo huo uliosimama hapo una jambo. Hey, kumekucha.
Kiukweli kaka, ni kweli kitu ninacho cha kuongea. Yaani natamani nimfuate mume wangu Tom mwenyewe kwa miguu yangu niongee naye.
Unasemaje?
Kaka, natamani niongee naye swala kwenda kanisani, niongee naye mimi mwenyewe.
Yaani utoke wewe utoe miguu yako uende kwa Tom. Hivi dada una akili Jamila? Una akili kweli Jamila? Are you serious? Hebu kumbuka mwenyewe tulivyoenda siku ile. Katutoa baru mpaka akasema sisi maiti tumekufa. Wewe ndio utaweza kuongea na mumeo? Utaweza kuongea na Tom?
Lakini kaka, yule ni mume wangu, naumia. Hebu jinsi gani anavyoteseka Tom, ufumbuzi gani ambao utamsaidia yeye? Kaka, mimi naumia.
Sikiza ngombe kitu dadangu. Hayo unaongea wewe ni kujisumbua bure. Ili jambo lipofikia, yupo mtu wa kulimaliza. Wa kulimaliza hili jambo ni Ponela na sio mtu mwingine. Sisi kinachotakiwa sisi Bwana Tom atukute kanisani ili ajionee kwa macho yake kwamba mimi na wewe hatujafa, sio maiti. Mwache Ponela alimalize.
Sikiliza nikwambie mdogo wangu. Kuna watu na viatu. Usione tu watu wanaishi hivyo wanafurahi usoni, wanachekeana chekeana. Kuna wengine ukiwapa kisogo wanakumaindi. Yaani tunaishi roho zinaning'inia namna hii kama mlenda. Umemwona huyu Ponela? Ponela sio mtu mzuri. He is bad man.
Hebu ngoja kwanza Brother Tom. Naomba unifafanulie vizuri mimi mdogo wako niweze kutambua shida iko wapi. Huyo Ponela wewe kakukosea kitu gani mpaka unafikia hatua ya kumzungumzia kiasi hicho?
Yaani huyu Ponela yeye ndo mkubwa wa wachawi katika hichi kijiji.
Acha bwana.
Anakaa na vigenge vyake vyote. Sasa sijui ana mind kwa sababu mimi ndani nimenunua friji jipya, nimenunua TV. Maisha yangu jinsi yanavyozidi kuendelea. Sasa anatamani mimi nife. Huwezi amini. Haya matatizo yote yanayonipitia mimi mwanaume mwenzake, mpaka mke wangu anaondoka anayaona, lakini bado leo hii mimi anakuja ananitokea ananiambia kwamba anataka kuniua mimi. Mimi ni mtu ambaye naoteshwa vitu naviona, na nikimuona mtu yeye ndio yeye huyo huyo mchawi wangu.
Hapa kuna jambo.
Dada, ushaanza. Ushaanza na njozi zako. Usitake kuja kuharibu mipango ya watu. Mwisho wa siku likaja kujulikana jambo hapa, ikaja kuwa matatizo. Tutakutana kanisani.
Hebu kaka, subiri kwanza. Kipipa. Kakaangu. Haya, mipango gani?
Hamna dada Jamila.
Niambie nini kinaendelea?
Nimejikuta tunalopoka tu, limenitoka tu.
Limekutoka nini?
Nimechanganyikiwa straight.
Unaweza kulopoka kitu ambacho sio cha kweli? Kuna kitu unanificha, si ndio?
Hapana. Ni nani tu? Ni kweli, ni kweli.
Kaka.
Hamna, mimi nikufiche nini dada Jamila?
Kwa hiyo Tom anavyoteseka, wewe unajua kila kitu, si ndio? Unanificha. Unafurahia anavyoteseka mume wangu, si ndio? Kaka, nashukuru sana, lakini kumbuka ipo siku kwa tutajulikana. Na asante sana kwa kunificha. Nashukuru.
Na mimi na midomo langu hili jamani hivi. Ai. Sema alichoongea yule mganga, alichokiongea mganga, tutajua kanisani. Tutajua kanisani alichokisema mganga. Tutajua. Tutajua.
Hebu ngoja kwanza Brother Tom. Una kitu gani cha ajabu humu kusema TV au friji mpaka ifikie hatua Ponela kuonea tamaa kiasi hicho mpaka na kufanya vitu vya ajabu?
Usda, kwani mchawi akiamua kwake ana jambo la msingi? Hana jambo la msingi. Basi tu kukuumiza umiza, kukutesa tesa. Unajua ninavyokuambia amenitokea katika sura la ajabu.
Kumbe mtu usimwangalie kwa macho eh? Mbona Ponela anaonekana ni mkarimu, mstaarabu, ana vitu vya ajabu ajabu. Kumbe ni kigagu huyu eh?
Yaani hana ustanashati huo unasema wewe. Hana.
Hapo bro, bora umenivumbua mapema. Yaani hapo safi sana ndugu yangu.
Yaani kikubwa unachotakiwa kufanya, huyu hutakiwi kuongea naye. Huyu ni wa kukaa naye mbali. Hata kuongea naye haitakiwi, kwa sababu unaweza ukaongea naye ukashangaa sauti yako imeiteka mbwi. Akaenda kuifanyia kitu kibaya, usiongee tena katika maisha yako.
Mimi siwezi kusubutu hata kidogo. Yaani bora umeniambia mapema hii taarifa.
Mimi nikisalimiana naye kwa kule mbali. Ila kuanzia leo siwezi kuongea naye kitu chochote. Chochote katika maisha yangu.
Bora umeniambia ndugu yangu. Pole sana.
Mimi nishapoa. Navumilia mengi tu.
Mimi sasa hivi nikwambie ukweli tu bwana Kipipa, yani mimi sitaki kabisa tena kusikia issue za Tom. Wewe huwezi amini, mimi nimejitoa kwa roho yangu yote na nazungumza naye Tom kwa nia ya kumsaidia yeye, na nafanya hivi kwa moyo mkunjufu kabisa, maskini Mungu. Cha ajabu Tom ananitukana, ananizalisha pale mbele majirani wote, watu wananisikia. Hiyo yote mimi kwa ajili ya kumsaidia yeye kwenda kanisani. Sasa hivi ananiona mimi, yani sijui akinitazama ananiona kama mimi ndio sijui ndio msukule wake, sijui ndio shetani lake, sijui ndio mchawi wake. Yani sijui hata ananichukuliaje, umeelewa?
Ya, unajua nini? Yaani unajua ushanichanganya. Kwa sababu unachokiongea wewe kesho kutwa ndio Jumamosi. Mimi mwenzio nimeshaenda kuazima suti. Nimeenda kuazima suti za blue, zimeshapigwa pasi zinameremeta. Na fwengo nyeusi imepigwa kiu, ukiangalia hivi unajiona mara saba saba. Sasa unavyoniambia limekuwa gumu li jambo, mimi nitakuwa mgeni wa nani? Na nishawaambia watu kwenye magrupu, nishatuma message familia, ndugu, jamaa kwamba Jumamosi mimi na trendi, naonekana kwenye ma TV, kwenye ma YouTube. Sasa unavyoniambia limekuwa gumu, unanichanganya, unaniconflict.
Wewe nisikize Kipipa. Umeelewa? Nisikize Kipipa. Msaada nilioutoa kwa yule bwana Tom mimi umetosha. Umeelewa? Nimeshamsaidia, nimeshajitahidi kadri ya uwezo wangu. Ananifanya mimi nakosa amani na familia yangu, nakosa amani na raha ndani kwa sababu ya matatizo yake. Nakaa tension yangu kumwangalia yeye, lakini bado najitahidi ili hayo matatizo aondoke nayo, bado ananiona mimi kama mimi sina akili, si ndio? Kwa hiyo mimi sasa hivi ninachokifanya ni kwamba sitaki mnihusishe na mambo ya ndugu yenu, sitoi tena msaada. Yaani mimi msaada wangu kwake umeishia hapo.
Kama upo sawa ni vizuri, maana nilikuita hapa nilijua labda kuna tatizo. Pia nilikuwa naomba uniangalizie Tomu wangu Mwasi.
Ni sawa, lakini kwa nini usirudi wewe mwenyewe pale nyumbani? Yaani wewe ukawepo, ukampa ulinzi wa kutosha, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kumtazama mimi. Rudi pale ni kwa mumeo. Yaani wewe huna ujanja kukimbia kusema eti umwache, utamwachia nani?
Mwasi, sio kwamba mimi sitaki kurudi, sio kwamba mimi sitaki kumwangalia mume wangu, kumtunza mume wangu, napenda, lakini kukabana ndo tatizo. Yule bwana mara kanikaba, mara kaninyonga, yani tatizo hayo mauzauza yake mang'amng'amu ndo shida, mara hiki mara hiki, yani muda wote nahisi roho inatoka.
Ni sawa, ndo yashamtokea sasa. Yaani wewe huna budi kwenda tu kumsaidia. Kwa sababu hata huyo Ponela mwenyewe sometime wagombane, sometime wapatane, yani wanaenda hivyo hivyo. Yaani Ponela anamchukulia Tomu hivyo hivyo kwa sababu tayari kashakuwa haiko sawa. Kwa hiyo yani huna budi kusema umkimbie. Ila Kipipa akizungumza vizuri na Ponela itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu atamsaidia kumchukua Tom kumpeleka kanisani.
Basi mimi nitazungumza naye Kipipa.
Sawa.
Nisikize Ponela. Yaani umeshindwa hata kukaa naye, kumtongoza Tomu, kumbembeleza, kumuomba, kumwambia akubali. Kwa sababu gani? Ushasema kule kanisani wanaombea mapepo. Inawezekana Tomu ule ugonjwa ndio pepo lake lile, yani lile ndio pepo lenyewe. Kwa hiyo sasa, kwa sababu lile ndio pepo lenyewe, lazima tumpeleke akasaidiwe. Sasa unajua asipoenda hivi mimi nazalilika. Kwa sababu mimi nimeshawaambia watu kwenye magrupu ya WhatsApp, nimeshatuma message, nimewapigia tu simu, na kesho ndio kutwa ndio Jumamosi. Nimwambia jamani, Jumamosi mimi na trend, nitahojiwa. Ah, leo naenda kuzalilika mimi Kipipa. Kipipa mimi naenda kuzalilika mimi.
Wewe bana.
Nazalilika mimi.
Mimi nakwambiaje? Mimi nakwambia mimi kumsaidia Tom tena sitaki. Sababu Tom sasa hivi anachokifanya yeye anakijua yeye na Mungu wake. Umeelewa eh? Kama swala la Mungu analikataa yeye, yani mkataa pema siku zote pabaya wanamuita. Mwache aendelee kufikiria anavyofikiria upumbavu wake na ujinga wake. Sitaki tena mimi nihusishwe na Tom. Na pale nyumbani unajua mimi ni mtu wa mishemishe. Mara nyingi sikai pale nyumbani. Na sasa hivi pale yani labda yani mimi kurudi waga ni jioni. Umeelewa? Muda mwingi anakuwepo tu mke wangu. Na ndio aga anashinda naye huyo bwana Tom. Kwa hiyo labda nikaongea na mke wangu, yeye aweze kuona namna gani ya kufanyaje, ya kuwa anamsaidia. Umeelewa? Au aongee naye yeye mwenyewe mke wangu. Lakini mimi na Tom sitaki.
Hamna noma, fresh. Hamna noma, Ponela. Fresh mwanangu. Hamna noma. Da. Shadunda. Da.
Mimi ndo nazalilika. Nishaambia watu mimi na trend Jumamosi. Afu leo unaniambia eti kakataa Tom. Ah. Ah. Ponela. Ah, I see. Ah. Bwana wangu hili zaidi ya boko. Hii elastonyoni. Yaani hata kwa boko kwenyewe imepita tu. Fyu! Hii elastonyoni. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Alichoniambia bwana Ponela kwamba amekwenda ameongea na Tom. Majibu alomjibu Tom anajua Mungu na yeye Ponela. Kwa hiyo alichoniambia bwana Ponela kwamba ili jambo kwake limeshakuwa zito. Yaani kanawa mikono kabisa.
Kaka, umeshindwa hata kumbembeleza kidogo hivi labda?
Kwa jinsi nilivyobembeleza, yaani Zuchu, Nandi, Yami wale wana afadhali. Yaani mimi nibembeleza sana.